Yeah, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mtandaoni, yani ukipita TikTok pamoja na mitandao mingine hata Instagram vile vile, ni clip ya huyu bidada ambaye alikuwa anamwaga machozi kipindi akiwa anashuhudia live concert. Yani alikuwa yuko katika tamasha, msanii anaimba mbele, yeye alikuwa huku kwa mashabiki akawa anaimba na yeye pia, lakini huku akiwa anatokwa na machozi sio kawaida. Sasa kuna mtu amemrekodi wakati huyu dada yupo katika audience, wakati analia, wakati msanii ana perform kule mbele wimbo fulani vya mapenzi, wimbo wa kujutia mahusiano, kujutia kujitoa katika mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Alafu huku huyu dada alikuwa analia sio kawaida. Sasa hii clip bwana imeenda viral sio kawaida, yani ukipita huko TikTok kila mtu alikuwa anaizungumzia, au kila page unaikuta ambayo watu wameposti the same, pia hata Instagram napo pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa baada ya video hiyo kwenda viral, kila mtu alikuwa anataka kujua kwamba exactly nini ambacho kimemkuta huyu bidada mpaka akaonyesha hisia kali kiasi kile mpaka kumwaga machozi mbele za watu wakati anashuhudia msanii akiwa anaimba wimbo wa mapenzi. Ni kwamba kuna jambo lilimkuta na kila mtu alikuwa anatamani kujua kwamba jambo ambalo limemkuta huyu binti ni nini kwenye mapenzi.
Let us reach tomorrow, feel adventurous, embrace the pain. When I'm
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo moja kwa moja bwana ni kwamba tumepata habari kuhusiana na huyu binti kilichomkuta, maana yeye mwenyewe pia ameposti kupitia ukurasa wake wa TikTok akiwa anaelezea sababu ambayo ilimfanya yeye kulia, nini ambacho kimemkuta mpaka siku hiyo wakati anashuhudia ile concert akaanza kulia baada ya msanii ambaye alikuwa anaimba maneno na nyimbo hiyo kumgusa mpaka moyoni. Kwa hiyo bidada ameamua aelezee kilichomkuta. Nataka hapa umsikilize, alafu tuendelee pia vile vile, maana kuna wadada wengine kibao huko mitandaoni nao pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili sakata ambalo bidada lilimkuta katika mahusiano yake yaliyopita.
Feel adventurous, embrace the pain.
Habari zenu Tanzania. Jana wakati nimepumzika nikawa naona watu wananitafuta wananiambia ingia TikTok, ingia TikTok. Nikaingia TikTok nikakutana na video yangu ambayo ina trend. Nimesoma comment za watu, naona kila mtu anatamani kujua kwamba nini ambacho kilimkuta au kwa nini niliimba vile kwa hisia. Ukweli ni kwamba nilikuwa na mwanaume wangu tulidumu ndani ya miaka 5. Nilimpenda sana na yeye alinipenda, tukapendana. Nikawa nafanya kila kitu kwa sababu yake, nikawa naenda nakopa, napiga simu kwa wazazi, mama nisaidie na shida huku, natumiwa hela then nampa yeye. Alafu nakuja mwisho wa siku anapata kazi, anaoa mwanamke mwingine. Anaoa mwanamke mwingine, naona mimi kama takataka, sina maana tena. Kwani hao wanaume wana shida gani jamani? Mimi nashindwa kuelewa. Mwanaume unampa kila kitu, unamvumilia katika shida na raha zake, lakini mwisho wa siku, habari zenu Tanzania. Lakini mwisho wa siku mwanaume anakuja ananitendea kama hivi. Hakujali mambo mangapi nimejitoa kwa sababu yake, hakujali vitu vingapi nimefanya kwa sababu yake. Au ndo kwamba wanaume mbwa kama watu wasemavyo ndani? Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nilikuwa nguvu zangu zote. Kuna muda mpaka marafiki zangu walikuwa wananikasirikia, walikuwa wananifuata wananiambia achana na yule mwanaume, achana naye, lakini mimi sikuwajali wala sikuwawaza. Lakini kunilipa mambo mabaya kiasi hichi. Yaani kathamini bora ampate mtu ambaye anafanya naye kazi kuliko mimi nilitoka naye chini na kuhangaika naye katika shida na raha zote. Kwa kitu kimeniuma sana. Na popote ulipo, mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Popote ulipo namwachia Mwenyezi Mungu ndio kunilipia katika hili. Leo imeniuma sana, ndio maana ile siku sikuweza kuacha kujizuia kulia. Lakini mwisho wa siku mwanaume anakuja ananitendea kama hivi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa binti amejielezea, na unaona kabisa kwamba yuko very emotional kwa kile ambacho kimemkuta.
Pray for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Lakini pia vile vile hapa bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao, lakini pia hapa kuna page imeandika kwamba mrembo anafahamika kwa jina la Flora ambaye ametrend kwenye mitandao ya kijamii kwa kuimba wimbo kwa hisia na machungu mpaka kulia, aeleza kilichomkuta hapo nyuma ambacho ndio sababu ya yeye kuimba kwa hisia kali katika ile video ambayo imeenda viral.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now
Kuna mdau hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, ukisikia tu mwanamke amesema kwamba alimpa kila kitu, na mdau unakuwa umeshaelewa alimpa nini. Mambo hayo. Kuna mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, aliona utachukua wanaume wake, yani utukufu wake, siku moja utamtishia nafasi yake kama mwanaume, na ndio maana akaamua asepe. Yani kuna ule msemo ambao wadau waga wanasemaga kwamba wanawake ambao wale wanaokusupport mwisho wa siku ni kwamba mara nyingi huwaga wanakusimanga huko baadaye. Kwa unakuta kwamba ndio maana vijana wengi sana wakishasapotiwa na wanawake wanakula, baadaye wanakunja kona, wana bounce. Kwani wanahofia kwamba kila siku akikukwaza tu unaanza kumwambia kwamba mimi ndo nimekufanya uwe hapo, mara mimi ndo nilikusupport, mimi nilikusaidia, leo naleta dharau na vitu vingine kama hivyo. Kwa watu wengi sana huwaga hawapendi hayo mambo kutoka kwa wanawake, na ndio maana huwaga mara nyingi wanaendaga kuoa wanawake wengine ambao wanawakuta wako vizuri, kwa hiyo heshima inakuwepo. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile bwana, kuna page hapa ambayo huyu ni mwanadada Shamsa Ford. Shamsa naye pia bwana amekuja kulizungumzia hili swala, na kitu ambacho amekizungumza Shamsa Ford bwana, ameelezea kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta huyu binti, na yeye pia amewapa ushauri baadhi ya wadada ambao bado hawajaolewa.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Kutembea tembea zangu kwenye mtandao leo nimekutana na clip ya msichana analia, anasema amekaa na boyfriend wake kwa miaka zaidi ya 5, alikuwa anampa kila kitu. Yaani ni binti huyo anaongea kwamba alikuwa anampa kila kitu mwanaume, na kuna muda alikuwa anaenda anakopa pesa anaenda kumpa mwanaume wake. Sijui unanielewa, anaenda kukopa pesa anampa mwanaume wake. Yote yani yote alikuwa anafanya ni ndani ya mapenzi. Unajua tena wanawake tukipendaga tunapenda, tunakuwa ni vipofu. Kwa hiyo uko tayari kufanya chochote tu kumfanya awe na furaha mpenzi wako. My dear, mimi ningependa kukuambia kitu kimoja, binti wewe ambaye bado hujaolewa, uko kwenye mahusiano ya boyfriend. My dear, yani enjoyini maisha. Kila mmoja afurahie maisha. We binti, usijipe majukumu makubwa ambayo hutaki kuyafanya wewe. Usijipe majukumu makubwa kumfanyia mwanaume ambaye hajakuoa, itakuumiza. Mwanaume hata ujipendekeze vipi, hata ukienda kwenye geto lake, pika, fua, jifanye wewe ndo mke bora, hiki na hiki, yani kama hakupendi, hakupendi tu. Asa fikiria unaenda kukopa ile unampa mwanaume, na mwanaume siku zote tu kaumbiwa kuwa na majukumu. Kwa hiyo kama ulikuwa unampa, ina maana yeye anaenda sehemu kwa mwanamke mwingine ambaye anaenda kujitutumua yeye katika kutembea.
Gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.